Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama TPDC sisi tumepresent paper ambayo inaonyesha shughuli tunazofanya TPDC, na zaidi ni katika maeneo ya utafutaji pamoja na usambazaji wa gesi. Tuna maeneo mawili ambayo tunazalisha gesi. Kuna maeneo ya Mtwara kule Mnazi Bay na maeneo ya Songosongo, na hiyo gesi yote inaingia sokoni. Mteja wetu mkubwa ni TANESCO kwa kuzalisha umeme, na zaidi ya 50% ya umeme ambao unazalishwa Tanzania unazalishwa kwa kutumia gesi kutoka kule Kinyerezi pamoja na Ubungo. Vile vile katika mkutano wa leo nimeweza kuelezea jinsi TPDC inavyoshiriki katika project ambazo tunaziita cross border, yani project ambazo zinaenda katika nchi zingine. Sasa hivi matumizi ya gesi yameongezeka sana. Nchi jirani ambazo ni nyingine ni za SADC zimeshatufuata zikihitaji tuzipatie gesi, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Zambia, Malawi, DRC, Rwanda. Hizo nchi zote zimeonyesha nia ya kutaka gesi na actually tumeshaanza maongezi, tunaongea na Kenya na Waganda tayari tumeshaanza na kufanya feasibility, na mpango ni kwamba bomba la gesi litapita katika mkuza ule ule ambao unasafirisha mafuta kutoka Hoima kwenda Tanga. Baada ya kuwa tumeshagundua gesi tayari, kama nilivyoonyesha kwenye presentation zangu, ni kwamba kwenye downstream tumeshaanza usambazaji. Dar es Salaam tayari tuna network ya kilomita 65, na hii yote nijaribu kuwafikishia wananchi gesi majumbani kwao na katika viwanda. Vile vile kule Mtwara tuna network ya kilomita 5, na yote hiyo inalenga katika kusambaza gesi iwafikie wananchi. Tumeshaanza Mtwara na wenyewe wataanza kupata gesi. Vile vile kuna mikoa ambayo iko mbali. Kwa hiyo ili gesi iweze kuwanufaisha wananchi, tutaanzisha mpango wa kusafirisha CNG. CNG ni gesi ambayo imekuwa compressed. Una compress gas unaweza ukaisafirisha kwenye magari. Kwa hiyo tutajenga vituo vya CNG, na kwa kuanzia tutajenga vituo viwili vikubwa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo pamoja na Chuo Kikuu, na vile vile tuna mpango wa kujenga hivyo vituo katika mikoa mingine kama Mbeya, Mwanza, na idea ni kwamba tuweze kuwafikishia wananchi huduma. Kuhusu magari ni kwamba sasa hivi tuna workshop moja ambayo inafanya conversion ya magari kutoka katika mfumo wa mafuta kwenda mfumo wa gesi, lakini tunaongea na VETA vile vile ili kuweza kufungua workshop nyingi zaidi ili wananchi waweze kuconvert hizo gari zao na kuweza kutumia natural gas. Na tumepata soko kubwa na demand ni kubwa sana. Watu wa Uber wanapenda sana kutumia natural gas kwa sababu iko very cheap. Na vile vile interest imekuwa kubwa sana kwa wananchi, wanataka kuunganishiwa gas. Kwa hiyo tupo katika usambazaji, na hili ni project ambayo ni endelevu. Kila mwaka tutakuwa tunaingiza budget ya kusambaza miundombinu, na nafikiri taratibu mpaka tutawafikia wananchi wengi zaidi.
Subscribe MCL Digital.